Official now. God is good all the time. My wife.
God did. Yes, yes, yes.
Nani alisema hapana? Ishakuwa na.
Yani raha tu.
Mimi Richard Samuel Bruno nakupokea wewe Jacqueline Masawe uwe mke wangu. Ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote ya maisha yangu.
Mimi JACKLIN WOLPER Masawe nakupokea wewe Richard Samuel Bruno uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo ulionyesha mbele ya kanisa, Bwana Mungu awakilishwe kwa wema wake, apende kuwazidishia kwa baraka zake, alounganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe.
Yani raha tu.
Ulikuwa unaiota ndoto kiasi gani leo kufika ufungishwe ndoa kabisa na Chidi? Ulikuwa unaiota hii siku hii kwa namna gani?
Sijaiota, lakini ni kitu ambacho kimekuja tu kwa neema za Mungu, kwa hiyo nakifurahia.
Sawa, na neno moja labda kwa marafiki zako au watu ambao wanatamani leo hii kufanikisha hili ambalo wewe Mwenyezi Mungu amekusaidia kulifanikisha.
Mimi nawapenda sana marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, na siku mbili hizi nilikuwa niko busy sana. Kwa hiyo wale wote ambao waliokuwa na mimi pamoja kwenye magrupu, kwenye nini, wajue tu kabisa kwamba hata kama hawajapata, yani walikuwa hawajapata, tujawapatia kadi zao, basi waangalie taarifa kwenye grupu na tukutane ukumbini. Ya
Kwa yule ambaye anatamani kuolewa, anatamani, yaani Wolper, wewe tunajua uliingia kwenye kusali sana, ndio maana haya yote yameendelea kufanikiwa. Unampa neno gani la kumpa moyo kuhusu kupata mtoto, kuhusu kuolewa, kufanikisha hivi ambavyo tayari umeshafanikisha?
kila kitu ambacho unakihitaji ukisimama na Mungu wako kinawezekana.
Iwe kwenye mtoto, kwenye ndoa, kwenye kila kitu. Wewe mshirikishe tu Mungu. Usikubali mwanadamu yoyote kukwambia uwezi. Usikubali kukatisha tamaa na mtu yoyote, wala usimsikilize yoyote. Wewe sema na Mungu wako tu, nafikiri hicho ndio kitu kikubwa. Yeah.
Labda kuna watu ambao watasema ulikuwa unaisubiria kwa kishindo hii ndoa, lakini leo hauko excited sana. Yaani kama umemaliza tu, lakini hauko excited sana siku ya leo.
Unajua kuanzia huu mwezi uanze nimeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo excited nimeianza kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najihisi mimi mwenyewe niko excited, lakini unajua shock kanisani ni kanisani kwa sisi ambao tunaiheshimu kanisa. Yeah. Kwa hiyo kanisani ni kanisani, huwezi kufanya ule ufree ambao yani unaweza kuufanya. Mimi naheshimu ibada. Yeah.
Hatujawaona marafiki zako wa filamu haswa ile Big Six na wengine hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujawaona. Vipi labda ama kuna mipango mingine ambayo si hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu. Ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo. Ya, alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kwa stress. Niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unatakiwa ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mimi niliwaambia jamani, mimi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni, hiyo hizo hela msichezee. Umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa kuja.
Sawa.
Yeah.
Tunajua kuna kipindi tulio kuhoji na ukawazungumzia waandishi vizuri, baadaye watapata nafasi ya kufanya coverage ama kuna utaratibu wowote?
Yes, nimeandaa utaratibu. Nilitaka kuandaa leo lakini leo kuna kipengele kingine ambacho nilikuwa nimewaandalia garden, lakini kuna kipengele ambacho tulitaka kufanya na wazazi. Kwa hiyo nafikiri nitawaandalia let's say labda kesho au kesho kutwa nitapanga na mmoja wapo. Alafu nitawaandaa, nitapanga na wewe, sawa. Nitawaandaa, nitanini kwa sababu siku zote mimi nasemaga waandishi na sisi wasanii ni kitu kimoja. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kila kitu baadaye.
Swali la mwisho.
Yani
Labda nini kitabadilika sasa kwenye maisha ya Wolper sasa kwa ujumla kuanzia leo sasa?
mimi nimeweza kubadilika, mimi nimebadilika na vingi. Nimebadilika na vingi mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo sidhani kama kwa anayenijua wanajua kama nimebadilika. Nimeshakuwa mama.